See, pretty soon, no one will be hired because of what they know.
Asema hivi si punde watu watakuwa wakiajiriwa sio kwa sababu ya yale wanayoyajua,
Because who cares what you know or if you've memorized a fact?
Kwani nani anayejali hicho unachokijua kichwani au unaweza kukumbuka jambo fulani? Nani anayejali hilo?
We've got Google and Siri for that.
Tuna Google na Siri kwa ajili hiyo. Hata sasa hivi we have a Chat GPT yameongezeka. We have a lot. Unataka kujua the types of atoms or the types of molecule or if possible anything you can ask. Or unataka kujua the all eight planets, you just Google it and then unapata. Sasa kubebeshwa mzigo wa sayari nane kichwani, mama Vero sijui egesha magagaga nini nini, hiyo ukawa umeishika zile sayari nane and then ukawa you are proud, zimetoka kwenye mtihani ukazitaja nane, yule alotaja sita amekuwa wa pili, yule alotaja nane amekuwa wa kwanza. Who care then? Nani anajali? Nani atakuja kukufuata akuulize wakati we have Google for that?
In the future, people will be hired because of what they can do with their knowledge. Can they
Watu wataajiriwa sio kwa sababu ya hiyo kwamba wanaweza wakamemorize fact, lakini mambo mawili. Ya kwanza, what they can do with their knowledge, nini wanaweza kufanya na ujuzi waliokuwa nao. That is the first. Na second anasema
creatively solve real world problems?
je, wanawezaje kutatua matatizo ya kihalisi ya kila siku? Mi wanasema we have a lot of problem, of course, tuna matatizo mengi sana duniani, and then sitoita mtu kuwa ni msomi no matter amehitimu wapi, no matter ana level gani ya elimu, kama kwenye jamii lile tatizo likawa bado lipo, alafu yeye yupo. If the educators au graduates hawezi kufanya kuwarahisishia wale watu waliowakuta kwenye jamii yake on that particular problem, then he is nothing actually.
Not just follow instructions or directions and bubble in multiple choice questions.
Sio masuala ya kufuata haya maagizo, jibu A B C correctly. That is not.
So, Mom, that's why I'm stressed, because these robotic tasks we learn in school,
Anasema mama, ndo maana mimi huwa anapata stress, waga nachoka hii kazi tunaoifanya ya shule ambayo akaifananisha na kazi ya marobot. Of course, marobot yes.